Zaidi ya walalamishi 10 sasa wanaiomba mahakama iruhusu kura ya maoni inayonuia kuwapa fursa wananchi ya kuwang'atua Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kwa kile wanachotaja kuwa ni ukiukaji wa katiba na ukosefu wa uongozi bora kwa taifa kutoka kwa serikali iliyo mamlakani.
They have violated each of the 14 chapters of the Constitution, from the sovereignty of the people all the way to public finance in chapter 12, all the way to security, public service. They have actually, within 23 months, succeeded to violate the Constitution so abundantly that it is no longer acceptable that they can be allowed to continue with these flagrant violations of the Constitution.
Katika ombi hilo lililowasilishwa mahakamani, waliotoa ombi hilo wameteta kuwa serikali imekosa nia nzuri katika kushughulikia matakwa na malalamishi ya wananchi, jambo ambalo lilijitokeza wazi wakati wa maandamano ya Gen Z. Baadhi ya sababu ambazo zimetajwa za kumng'atua Ruto ni serikali ya Kenya Kwanza kukosa uwezo wa kushughulikia changamoto zinazokabili Wakenya, rais kushindwa kuiendeleza serikali na masuala muhimu ya nchi, uongozi mbaya na serikali kushindwa kusuluhisha migogoro ya kijamii, kisiasa na kiuchumi wakati wa mkizozo na ukosefu wa kuheshimu katiba.
Find ourselves as Kenya.
Walalamishi hao wakiongozwa na kundi la Kenya Bora Tuitakayo Sasa wanataka mahakama kutoa uamuzi wa uwepo wa kura ya maoni baada ya wananchi kukosa imani na uwezo wa bunge la Kenya kumtimua rais mamlakani.
Parliament has ceased to be a watchdog. It has become a lapdog of the executive. And every Kenyan knows that. So we don't expect that Parliament can impeach these two. Kenya Bora Tuitakayo has therefore asked the Chief Justice to empanel a 5-judge bench to determine these matters and grant the people of Kenya a referendum to impeach the two state officers who have violated the Constitution.
Sasa mahakama imepewa miezi 2 kusikiza na kuamua kesi hiyo kabla ya mwezi wa Oktoba.
I'm asking Kenyans, the referendum committees, carry the umbrella because it's going to rain. And the rainfall is that those people leave office before Christmas. We are not eating Christmas with these people in office. We are not going to celebrate Independence Day with people who have taken away our independence in office.
Bentura Kwamboka, K24, saa 1.